Mtazamaji, fanya kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Na taarifa zilizotufikia wakati huu ni kwamba aliyewahi kuwa waziri mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa amefariki dunia. Na taarifa hizi baada ya kuenea, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ametuma salamu za rambirambi na kueleza kuwa nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa ya kifo cha Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Mheshimiwa Lowassa ametumikia taifa katika nafasi mbalimbali kwa zaidi ya miaka 35, akianzia ushiriki wake katika Jeshi la Wananchi Tanzania, Chama cha Mapinduzi CCM, Mbunge, waziri katika wizara mbalimbali na waziri mkuu. Tumempoteza kiongozi mahiri aliyejituma na kujitoa kwa nchi yetu. Natoa pole kwa mjane Mama Regina Lowassa, watoto, Mheshimiwa Mbunge wa Monduli Fredrick Lowassa na wadogo zako, ndugu, jamaa na marafiki na Watanzania wote kwa msiba huu. Katika mawasiliano yangu na familia nimewaeleza kuwa kama taifa tuko pamoja nao katika kipindi hiki kigumu, na kamwe wasiache kumtegemea Mwenyezi Mungu na kutafakari neno lake, hasa katika kitabu cha Ayubu 1:21. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Amina. Ndivyo alivyoandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na Mimi Online TV inatoa pole kwa familia na ndugu jamaa na marafiki kwa msiba wa mpendwa wetu huyu Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Tutakupa taarifa nyingine mbalimbali.